Una serikali yenye chama tawala kilichokaa madarakani kwa miaka 63, alafu bado wanaweza wakaogopa mikutano ya hadhara na serikali ni yao. Aibu sana hii. Na nyie watu wa Tanga, naomba mnisikize kwa makini sana. Watu wa Tanga, tunataka tuongee mambo serious kuhusu nchi yetu. Tumetoka hapa Daruni, tumetoka leo ni siku ya 4 tuko mkoa wa Tanga. Hakuna mkoa uliobarikiwa na Mungu rasilimali kama mkoa wa Tanga. Mkoa wa Tanga una madini karibu yote. Mkoa wa Tanga matunda yote yanatoka Tanga. Mkoa wa Tanga kuna katani. Mkoa wa Tanga kuna bandari. Mkoa wa Tanga kuna mbuga za wanyama. Mkoa wa Tanga kuna boda. Mkoa wa Tanga ni mkoa wa utalii, ni mkoa wa kilimo, lakini hakuna mkoa watu wamefanywa kuwa maskini na Chama cha Mapinduzi kama Tanga. Hawa wanaofanya kiherehere hapa, unaweza kukuta nyumba zao juu ni majani, na maisha yao ukichukua wote wao ukawajumlisha, madarasa yao hayafiki form 4. Tumekuja vile vile kuwapigania hao, hawajitambui. Mkoa wenye rasilimali nyingi, mkoa wenye ardhi nzuri, wenye bahari, mkoa ambao kila kitu kinaota, nyumba za wakazi wake ni za majani.
Sawa kabisa.
Alafu tunafanya kazi halali ya siasa. Hata uwanja ungekuwa sio wa CCM, ungekuwa wa Samia, wacha CCM, ungekuwa wa Samia ama Waziri Mkuu Majaliwa. Mnataka tukatue vyumbani mwenu? Ujinga gani huu? Na askari mnaruhusu mambo ya kijinga haya? Hata kama ni uwanja wa CCM, sisi ni nani? Sisi ni nani? Ujinga gani huu? Samia rais, Samia mwenyekiti wenu wa chama, tulimwalika kwenye mkutano wa baraza la wanawake akatoa na zawadi. Uwanja wa baba yenu, uwanja huu. Puuzi kabisa nyinyi. Mambo ya kipumbavu. Hawa watu wataleta fujo nchi hii. Wataleta fujo. Unazuiaje watu kufanya mkutano? Unazuiaje watu kufanya mkutano? Unazuiaje? Alafu polisi wako hapa wanaona kuna kiongozi wa upinzani anakuja hapa kufanya mkutano, wanazuia watu wasifanye mkutano. Sisi ni Wasudani? Sisi ni majambazi? Sisi ni chama cha siasa, sio? Acheni mambo ya kijinga nyinyi. Hatuko hapo kwa bahati mbaya. Hii helikopta inaruka kwa kuruhusiwa na control tower Tanga. Helikopta haiwezi kuwa juu kama Tanga makao makuu ya airport Dar es Salaam haioni helikopta. Helikopta iongozwi na trafiki, helikopta inaongozwa na control tower. Wanajua tunatua hapa, tunatua Daruni, tunatua Handeni, tunatua kila mahali. Alafu wanatokea watu wanasema msitue hapa. Usalama wa taifa, najua mko hapa. Kuna watakaoleta vita nchi hii sio vyama vya upinzani, ni CCM. Ni CCM. Fujo za nini? Kaa sikiliza. Juzi Handeni kwenye mkutano wetu amekuja mkuu wa wilaya Handeni. Ni chama gani? Na tukampa nafasi ya kuhutubia na akasema sera zake. Alivyomaliza tukamchapa vitasa akatembea. Hiyo ndio siasa, sio? Sasa watu wa Malamba, tumekuja kuongea hapa. Tumekuja kuongea hapa. Naomba mnisikize kwa makini kwa dakika 5. Alafu nimkaribishe Mwenyekiti Mbowe, mturuhusu.
Mkanyageni amani na tukamalizia mkutano wetu mmoja. Sawa? Kesho tunaanza Korogwe, kesho kutwa tunakwenda Lushoto, tunakwenda Same, tunakwenda Kilimanjaro, Simanjiro. Tutawachapa juu, tunawachapa chini, tunawachapa katikati mpaka walegee. Tanga naomba mnisikilize. People, Tanga naomba mnisikilize kidogo. Nchi yetu imepata uhuru mwaka 1961. Naomba msikize, naongea sera sasa. Na nilikuwa nakemea, sasa naongea sera. Naomba msikize ndugu zangu. Watu wa Mkinga naomba msikize kwa makini sana. Ni mara ya kwanza natembea jimbo hili. Na leo angalau nimetembea kata tatu. Nimetembea hivi toka tumeanza Jumamosi, nimetembea mkoa wa Tanga kwa helikopta karibu wote. Ndugu zangu, nimeona umaskini, nimetoka Daruni. Unaweza ukafikiri nchi imepata uhuru jana. 70% kwenye mkutano watu wazima na watoto wako peku. Maisha magumu, hali mbaya. Unatembea Tanga, roho inakuuma, inavuja damu, kwamba mkoa uliobarikiwa sana na Mungu, Tanga imebarikiwa kuliko mkoa wote Tanzania kwa rasilimali, lakini hakuna watu wanaishi maisha ya kimaskini kama mkoa wa Tanga. Na kazi hii ya tunaofanya ni kwa ajili ya kuwasaidia nyie. Sisi wala tugombani na hivi. Sisi tumekuwa na ugomvi na watu wote wanaozuia nchi hii isifanikiwe. Tumegombana Magufuli, tunagombana Samia, tunagombana Majaliwa kwa hoja. Kwa sababu nchi inaumia, watu wanazidi kuwa maskini, watoto na wajukuu wa nchi hii watakuwa maskini siku hadi siku. Alafu tunazunguka kunadi sera, kuna watu wanataka kuleta fujo. Subiri tukitoka, ita jukwaa lako, soma watu wako na makarai, leta hapo, ongea. Si ndio hivyo? Siasa maana yake Chadema wanaongea. Chadema wakishaongea, ukafikiri Chadema wameongea uongo, wakishaondoka na wewe unapeleka barua polisi, unawapa taarifa na mimi nitakuwa na mkutano, unakuja kujibu hoja, hauji na fimbo. Unawaambia wananchi kile kilichosema sio kweli, sisi sio maskini, hatuna nyumba za manyasi. Hao mnaona manyasi ni vigae, ndio mnakuja mnasema hivyo. Sasa Mkinga, mimi nimepata hasira kidogo. Tukimaliza ziara hii mimi narudi kuweka timu hapa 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 hapa, alafu hata nikija mwenyewe hakuna mtu wa kunifanya chochote. Majaliwa waziri mkuu hawezi, Rais Samia hawezi, bunge lote haliwezi. Mimi namheshimu Mwenyezi Mungu na haki peke yake. Mmenielewa? Mmenielewa? Sasa ndugu zangu, sasa hivi ni saa 9 na tuna mikutano mitatu na tunataka kwenda Handeni. Naomba tufanye moja jambo moja. Nimkaribishe mwenyekiti Mbowe aongee na ninyi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.